Mimi naitwa Gaspar Mhinzi, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PURA. Ni wananchi wengi wanakuja kuona maonyesho ya Sabasaba kila mwaka, na kwa mwaka huu sisi tumeanza kuonyesha haya maonyesho kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa PURA ni nini, PURA imeanzishwa lini, inafanya nini na inasimamia kitu gani, inasimamia uzalishaji, utafutaji na uzalishaji na uendelezaji wa mafuta na gesi, na vile vile kuhakikisha kwamba wananchi sasa wananufaika. Kwa hiyo wananchi wanapokuja hapa tunajaribu kuwaelewesha kwamba sisi PURA kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mafuta na au gesi ambavyo vitapatikana nchini then vinanufaisha wananchi. Ndio maonyesho hayo tunategemea kushiriki ili kuweza kukutana na wananchi zaidi. Sasa hivi tuna program ya kufanya kwa sababu kinachotakiwa sasa hivi kama umeona kwamba kuna kushuka kidogo kwa bei ya mafuta katika soko la dunia. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza kutangaza na kuita wawekezaji zaidi ili kuongeza idadi ya kampuni ambazo zinajielekeza katika kutafuta mafuta au kutafuta gesi asilia ili Tanzania iweze kuingia katika uchumi wa kati.